Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Melesiana Mwansasu akiwa Nyombo anahoji, anasema samani, naomba kuuliza swali, ikiwa madhabahu za ukoo pamoja na miungu inaweza kuwakutanisha wanandoa ili lengo na kusudi lao litimie, mfano kuolewa na kuachika au mwanaume kuoa na kuacha, je, Mungu hawezi kuwakutanisha wanandoa hao ili kusudi lake litimie?
Anaweza. Mfano tu Mtume Mwansasu amekutanishwa na mama Mtume ili lengo la kusudi fanyaje litimie.
Amen.
Unajua hivi vitu lazima tuwe wawazi.
Amen.
Na
Asili ya sisi Wanyakyusa lazima uowe Mnyakyusa.
Mm.
Sasa wewe mtoto wa kiume kama mimi kwa mama yangu ndio mtoto wa kwanza ninayetegemewa kwenye ukoo wa wale watu.
Mm.
Kwa mimi sikustahili kuoa nje ya mila ya desturi kwa Mnyakyusa. Sikustahili kabisa.
Amen.
Lakini Mungu kwa sababu alikusudia kitu, akanitoa huko, akawa ameniandalia mchepenge huku.
Amina.
Unaona Dorcas anacheka. Na yeye huyu mchepenge wangu kwao, na wao wana madhaifu hajawahi kutokea, lakini yeye ni mtoto wa tatu kwenye ile nyumba. Na ni mtoto wa tatu katika wamama walio wengi, yani kwa mama yake, ila wamama ni wengi kwenye ile nyumba.
Amen. Mm.
Ni wengi sana.
Sana.
Lakini mtoto wa tatu kwenye lile tumbo la yule mama aliandaliwa kwa kusudi.
Mm.
Na kusudi aliyoandaliwa, aliandaliwa kwa ajili ya kuja kukaa na Mtume GK Mwansasu kutoka Unyakyusani.
Amen.
Yote haya Melensiana Mungu anayaweza akayatengeneza akayaweka kwa kusudi la yeye kuwa mshindi. Nasema tena, mama mtume uko wao ulivyo, yeye ni neema.
Mm.
Umeelewa? Yeye
Ni
Neema.
ni neema.
neema.
Tena yeye ni watatu. Kuna dada yake, kuna dada yake. Yeye ni wa kwa hata ukimwona yeye kwanza yuko tofauti.
Tatu.
Umeelewa?
Amen.
Tofauti. Ni kwa nini? Kuna mfalme aliandaliwa.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Wanyakyusa kwa vya Wanyafyale.
Mm.
Manake yeye katika usichana wake na maisha yake, yani ngapi kufupi tu abantu leo. Yani wanachezea yule mrembo aliandaliwa kwa kusudi yani. Hapana, aliandaliwa kwa kusudi chini ya jua.
Amen.
Ndio maana na mimi nikaletwa kwenye huu mji.
Amen.
Baada ya kuwekwa hapa, mimi ndio nikapewa huyo. Naye kwa kusudi. Lengo la kusudi nini? Kushughulikia madhabahu za Wabena na koo mbalimbali duniani. Kwa hiyo inawezekana Mungu akaandaa hicho kitu kwa lengo na kusudi.
Na Soleka anahoji kwamba Mungu hawezi kuwakutanisha wanandoa hao ili kusudi lake litimie, mabano ameweka kuvunja maagano ya miungu.
Inawezekana. Na unaweza ukakuta mme wako mmekutana na wewe kwa kusudi, ila wewe bado hujakaa vizuri. Hakuna kitu kilicho kirahisi.
Amen.
Usifikiri mimi mwenyewe mama mtume nilimpata kirahisi. Kwao ni mbali, nilikuwa natembea kwa mguu. Unasikia?
Amen.
Mnakufahamu Msete? Hivi wewe uniambie unamfuata mtoto wa kike mchepenge Msete huko?
Usafiri haukuwepo.
Nguvu, unasikia? Hapa katikati hapakuwa na mabinti.
Mm. Ah, walikuwepo.
Sasa kwa nini mimi nikatembea kwa mguu?
Ah, kule ndio nyota ilikuwa inaonekana.
Gharama. Lazima utumie nini?
Gharama.
Gharama.
Gharama. Bora hata siku hizi kuna boda boda. Mimi nilikuwa nakatiza kwa mguu.
Msitu wa
Yaani ukikatiza hapa katikati ukaenda kufika Msete, unafahamu Msete?
nasikia ni huko mbele.
Pale Mji Mwema kijiweni, ile barabara ya kwenda Wende.
Mm. Amina.
Vijiji vya kule ndiko wao wanakaa porini. Wao ni wa porini wale.
Mm.
Umeelewa? Mimi kule nilikuwa naenda kule.
Usiku mchana.
Muda wote unaita masiara wewe. Mimi nasimama kwenye kona. Lakini yote hayo kwa sababu Mungu alifanyaje? Alipanga. Kwa kuna nguvu, lazima uongeze uwezo individual, uwezo binafsi nao ni muhimu.
Amina.
Msifikiri tu Mungu atasema tu kwa sababu amekuachilia Dorcas ni wa kwako. Kuna gharama, mpeleke saruni Dorcas.
Amina.
Ndio nguvu, uwezo binafsi. Kwa Mungu yote yanawezekana katika hayo. Amina.
Amina. Na swali lingine kuhusu madhabahu anahoji ni Shwastika Mwansasu anasema mimi nina swali. Je, inawezekana ukavunja madhabahu kwenye ulimwengu wa roho bila sadaka kimwili?
Ukavunja.
Madhabahu kwenye ulimwengu wa roho bila sadaka kimwili?
Hayo ndio tunasema akina Yohana Mbatizaji. Hayo.
Kama mimi tu mtume niliyetumwa original kutoka huko natoa sadaka, ukawe wewe. Ukawe wewe. Toa sadaka.
Amina.
Sadaka ni muhimu. Acheni hayo mambo, kuna kitu kilikuisha sio msalabani. Acheni hayo mambo.
Amina.
Nimetoka kuhubiri na kufundisha hapa, sadaka ni muhimu. Hicho ndicho ambacho Yohana kilimdanganya. Umenielewa?
Amina.
Yohana alikaa, unajua Yohana hata mwisho wake aliuawa.
Amina.
Unaelewa? Unajua Yohana ilifika sehemu alikuwa mjinga. Umenielewa? Yohana amesimama kwa mfalme. Anaanza kusema utaoaje mke si wa mdogo wako wa ndugu yako. Mkumbuke historia ya Yohana.
Amina.
Lakini Yohana kwa sababu hakutumia maarifa, akaenda tu kwa mfalme, yani kwa rais, unaenda tu kutamka. Mungu amekutuma ukatamke.
Hasira yake.
Kisa mimi ni mtume Mwansasu. Kwa unaenda tu kwenye serikali, mimi hiki lazima. Wanakufyeka na Mungu hatakaa pamoja na wewe, anajitenga na wewe kwa sababu hakukutuma. Yohana angekuwa ametumwa na Mungu kwenda kwa Herode kumwambia Herode kitendo alichokifanya sio kizuri, wala Herode asingefanya lolote. Alienda gerezani akachinjwa, kichwa kikaletwa mara basi. Unaona wanawake walivyo na madhara.
Amen.
Wewe unamzibia kauzibie mtu, kampata katoka kwenye ukoo wa kimaskini. Maana yule mwanamke ambaye ni mke wa ndugu yake mwenyewe Herode, unaona, ambaye alikuwa anaitwa nadhani Filipo, sio? Unaona wana?
Amen.
Maana yake aliolewa na ndugu Yohana, yeye kwa sababu yeye ni nabii, anatumia mamlaka, akaanza kusema we Herode, anamwambia Herode ni rais manake wa nchi. Amekuja kujichukulia kadoli kasi wewe unaingilia eti kwa sababu yeye yule mwanamke amepata nafuu ya maisha, ameolewa na rais wa nchi, afu anaenda kumfanya kauzibe. Huyo huyo mwanamke ndo akawa chanzo cha kummaliza nani?
Yohana.
Yohana angekuwa ametumwa na Mungu, wala lile tendo lisingetokea. Ila basi alijivunia mamlaka. Hiyo haipo. Amina.
Amina. Amina. Kuna swali la Dominiki anauliza, kwa hiyo Mungu alimtenga Yohana na ndio maana alifungwa?
Mungu alijitenga na Yohana, sio alimtenga. Mungu alijitenga na nani?
Na Yohana.
Kwa sababu Yohana alichokifanya hakutumwa na Mungu. Kitu chochote kile ambacho ni cha kiungu, ambacho sisi watumishi tunatakiwa tukifanya, lazima tuelekezwe na Mungu, tutumwe na Mungu kwenda kukifanya.
Amen.
Hata angekuwa ni rais wa nchi gani, hata angekuwa ni Trump, kama mimi Mwansasu nimetumwa mbele ya Trump kwenda kumwambia kitu, hawezi akabisha, kwa sababu anayenena ni nani?
Mungu.
Nimewaambia hakuna awezaye kumbadili mwanadamu mwenzie zaidi ya nani?
Roho Mtakatifu.
Akili zangu hazina nafasi, elimu zangu hazina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi. Kwa hiyo Yohana hakutengwa na Mungu. Yohana, Mungu alijitenga na Yohana kwa sababu Yohana yale alijitakia yeye. Kumbukeni Yohana akiwa gerezani. Alipokuwa gerezani, alituma wanafunzi wake waende kwa Yesu kwamba hivi wewe ndio yule kweli ambaye mimi nilitolea maelezo kwa watu, mbona huji kunitoa gerezani? Yohana akamwambia, Yesu akamwambia, kamwambieni viwete wanatembea huko. Umeelewa?
Amen.
Lakini siku hiyo hiyo Yesu yeye kama yeye, umenielewa?
Amen.
Alimtukana Herode. Akaambia kamwiteni huyo mbweha mjinga huyo, kama atanikuta popote. Wameenda kumwita Yesu, alihama ule mji, alikimbia. Na wakati ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kwa nini alikimbia?
Ufahamu.
Ufahamu. Kwa sio kila kitu wewe unasimama tu viongozi mara mimi kwa sababu nimeokoka mimi nabii. Mungu anajitenga nawe. Lakini kama ni Mungu aliyekutuma ukamwambia kiongozi fulani kitu fulani, Mungu apingwi popote, kwa sababu huyo kiongozi kazaliwa chini ya nani? Ya Mungu. Yeye ni Mungu wa miungu. Kwa hiyo Yohana hakutengwa na Mungu, ila Mungu alijitenga na nani? Na Yohana, kwa sababu lile Yohana alilolifanya alikuwa na mamlaka ya nani? Alikuwa na utukufu wa Mungu.
Amina. Swali la Isaya Mgaya kutoka Mlevela anasema, swali ni kwa huyu baba wa uongo ambaye ni Shetani, ni kwamba amefungwa miaka 1000 akiwa jela. Je, ataendelea kuteka watu tena?
Ataendelea kuteka watu wale wasio na ufahamu ambao hawajampokea Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo. Kumbukeni nimesema Huu ni ufunuo.
Amina.
Mungu ameshuka amesema niwaambie, mimi si nimetumwa kwamba sasa ni wakati wa kutawala na kufanyaje na kumiliki.
Amina.
Yesu ambaye ni Kristo amerejea, na katika urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo ni ufahamu. Mungu ni ufahamu. Yesu ambaye ni Kristo, maana yake yule aliyekufa akafufuka, ni ufahamu, sio mwili. Kwa huyo wa Mlevela huyo, shetani ataendelea kuwakandamiza watu na kuwafanya vibaya, mojawapo hata wewe kama hutaingia kwenye ukoo mpya wa urejeo wa Yesu ambaye ni nani?
Amen.
Kwa sababu nini kitakachokuwepo? Utakosa ufahamu. Kumbukeni, shetani anatuburuza ni kwa sababu fahamu zetu zimetekwa. Kwa cha msingi ili tuwe washindi miaka hiyo 1000. Yesu yuko jela.
Amen.
Yuko jela kwa wewe ambao utatambua. Shetani hatumuui. Amina.
Amina. Amina. Mtume, hao ni maswali kuhusu huduma, lakini kuna maswali ya mada.
Ya jamani. Amina. Maswali ya mada yanasemaje? Dakika chache.
Amina. Kwenye maswali ya mada ya Mtume, mada ya Jumatano inasema kwamba Yesu alimaanisha nini aliposema imekwisha? Yesu Kristo alimaanisha nini aliposema imekwisha pale msalabani?
Yesu alimaanisha nini?
Amina.
Aliposema sasa imekwisha, alimaanisha ushindi wa ile vita. Ndio lengo la kusudi la ile kauli.
Amina.
Alikuwa anamaanisha kwamba sasa kile alichotumwa nacho sasa kina utimilifu. Alimaanisha sasa kwamba yeye kama yeye, ahadi iliyotoka mbinguni sasa imetimia. Sasa ni matumizi ya namna gani? Unaweza kuwa ndio mnachomtafuta humo ndani yake.
Amina.
Au niishie hapa?
Hapana.
Uliza vizuri swali.
Kama kwamba ilikuwa akithibitisha ushindi. Sasa mbona bado magonjwa yapo na umaskini upo?
Ni kitu kingine.
Sasa kilichokwisha pale kilikwisha nini?
Kimekuisha kwamba wewe mwana wa Adamu ukitaka magonjwa yasiwemo ndani mwako, yeye ndio muite afanye kazi. Pale kilichokuwa kinatafutwa ni nguvu. Ndio maana alikwenda kuzimu. Baada ya pale akaenda wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Akanyang'anya funguo na nini?
Na mamlaka.
Mamlaka.
Huo ugonjwa, yani funguo ya magonjwa anayo yeye. Kwa ukitaka we magonjwa kwako yaondoke, mwite mwenye ufunguo. Utakaa mlangoni, hawafungue mlango mpaka pa mwisho. Kwa sababu mwenye funguo yuko wapi? Yeah? Wewe umeenda kwenye nyumba, kwenye ofisi.
Amen.
Mwenye funguo amefunga mlango, wewe utakaa wapi?
Nje.
Nje.
Mpaka Kwa ili ugonjwa uondoke kwako kulingana na swali lako, mwenye ufunguo wa kuondoa magonjwa ni Yesu ambaye ni Kristo peke yake.
afungue. Amen.
Kwa huyu ana utaratibu wake wa kukufungulia we mlango. Kwa alimaanisha kwamba ile vita sasa imekwisha. Ndio alichomaanisha.
Amen.
Kwamba sasa ni ushindi. Alichomaanisha zaidi kwamba ile sadaka Mungu aliyoitoa sasa ina nini? Ina ushindi, ina matokeo. Kwa sababu matokeo ya hii sadaka pale msalabani ni kufa na kufufuka.
Amen.
Asingeenda msalabani wala asingesema hili neno. Asingekufa pale msalabani wala hili neno lisingetimia. Asingefufuka hili neno lisingetimia. Umenielewa? Kwa wewe uliyebaki na magonjwa kwa sababu huna ufahamu.
Amen.
Huna ufahamu.
Amen.
Mbona wako waliookoka bado ni wagonjwa? Kwa sababu wamekosa ufahamu. Baba yao ana ufunguo kutoa magonjwa, kumbe hawana. Hii ni lugha imetumika. Mimi nina ufunguo ndio maana naondoa magonjwa.
Amen.
Manake ninaye Yesu ambaye ni Kristo. Tunafungua hilo lango walimoweka magonjwa. Shetani anajua alishakabidhi. Kwa hapa kinachotembea na kinachomata ni ufahamu. Yesu alimaanisha sasa ushindi umepatikanika. Na ushindi ni upi? Ni kati ya vita ya Mungu na nani? Na shetani hapa duniani.
Amina. Lakini umezungumzia kwamba kwenye swala la kufungua kuna utaratibu wa kufunguliwa. Taratibu ni zipi ili mtu aweze kufunguliwa?
Utakatifu. Kuna sadaka. Kuna unapotoa sadaka kaa kinyume nyume. Ni wewe utakapoambiwa. Utaratibu, kanuni, lakini kanuni namba 1 ni utakatifu.
Amen.
Ni nini?
Ni utakatifu. Maana yake katika utakatifu usitegemee akili yako, usitegemee elimu yako, usitegemee pesa yako. Mpe nafasi yeye aliyesema sasa imekwisha.
Amen.
Yule naye ana kanuni yake. Ukimpa nafasi, shetani anajua hayo. Magonjwa yanaondoka. Magonjwa yanashindwa kuondoka kwa sababu watu wanatumia akili zao, wanatumia elimu zao, wanatumia pesa zao. Unaweza kuwa una pesa, unaweza kuwa una sadaka na unatoa sadaka, lakini magonjwa hayaondoki kwa sababu yani unatumia akili zako kutoa sadaka. Unataka mtume akusifu. Ongozwa na Roho Mtakatifu. Kila sadaka unapotoa kila siku inatakiwa iwe na matokeo.
Amen.
Amina.
Amina, asante. Lakini pia kuna swali ambalo limetokana na mada ya siku ya Jumapili. Na swali linasema kwamba kuna uhusiano gani kati ya imani na uponyaji?
Kuna uhusiano gani kati ya imani na uponyaji?
Amina.
Ibada za urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo zinafanyika kwa imani.
Amina.
Narudi kule kule, ni utaratibu tu.
Amina.
Ili uweze kuponywa na Yesu ambaye ni Kristo, lazima ubebe imani. Imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa nini ni bayana ya mambo yasiyoonekana? Kwa sababu Yesu ambaye ni Kristo anayefanya uponyaji sio mwili, ni roho. Na la pili, ndani yake hivi vitu vinaambatana viwili, ni kwa sababu hizi ibada ni za kiroho, sio za kimwili. Ndio maana ya ujumbe wenu. Kuna uhusiano gani kati ya imani na uponyaji? Imani na uponyaji vina uhusiano, ni kwa sababu ibada za uponyaji za Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo ni za rohoni. Ni za wapi?
Rohoni.
Sio za kimwili. Hapa sio hospitali. Wenyewe jana mlishuhudia yule Muislamu aliokoka alisema ni namna gani ibada zinafanyika kwa mashehe katika kusoma albadili au katika kufanya ukombozi wote. Alikwambiaje? Alikwambia anaita nini?
Jini.
Jini linamuingia wapi?
Kichwani.
Kwa nini tu asifanye hivi kimwili? Kwa hiyo lengo na kusudi kubwa la swali lenu linavyolijibu, hivi vitu viwili vina mahusiano, ni kwa sababu ibada zake zinafanyika kwenye ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Na kwenye ulimwengu wa roho, chochote kile kinachofanyika lazima ubebe imani, kwa sababu Mungu ni roho na shetani ni roho. Kwa hivi vitu viwili, kwa sababu sisi ni wanadamu katika mwili, ni lazima tuamini kwamba Mungu yuko, na kama yuko yeye. Kwa mfano, hebu tusome nani? Ni Wakorinto, hebu nenda Wakorinto tusome, anaitwaje pale neno, sitaacha kusema, ni vile vile tu kwamba hizi imani na uponyaji vinafanyika ni kwa sababu ibada hizi zinafanyika katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kumbe imani na uponyaji vinaendana, ni kwa sababu tunaendana, tunaenenda, tunayafanya kwa imani, hatufanyi kwa kufanyaje? Kwa kuona. Tungekuwa tunafanya kwa kuona, yani tungekuwa tunaponya watu kwa kuona, wala imani isingekuwepo. Kwa hiyo imani imeongezeka katika uponyaji ni kwa sababu ibada za uponyaji sio za kuona, sio za mahospitali, sio za kukaa daktari hapo, zinabebwa na nguvu ya Roho wa kweli. Na yote hayo ni kwa sababu ya nini? Yesu alikufa akafufuka. Kinachofanya kazi sio mwili. Amina.
Amina.
Amina. Amina. Msikilizaji, namba ya kushiriki hapa studio ni 0673 906 907. Basi kwa wakati huu moja kwa moja tunaelekea katika kufundishwa neno ama ujumbe wa siku hii ya leo. Kumbuka Mtume JK Mwansasu alichotuma nacho ametuma kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za ukoo. Kwa hiyo leo anafundisha kuhusiana na kwamba hizi madhabahu za ukoo Zinakutenga na watu wazuri. Amina. Mtume, karibu kwa ajili ya ujumbe leo.
Yesu ambaye ni Kristo amerejea.
Amina.
Tumepewa miaka 1000 ya kutawala na kumiliki. Maana yake ufahamu umeachiliwa.
Amina.
Yesu alimaanisha nini aliposema imekwisha? Alimaanisha sasa yeye ni mshindi. Ukitumia neno lake yeye ni mshindi. Kwa kinachokaa katikati ni ufahamu. Kuna uhusiano gani kati ya imani na uponyaji? Imani imeenda kuambatana na uponyaji na kuondoa matatizo na changamoto za mtu, ni kwa sababu ibada ni za rohoni.
Amina.
Na hizi ibada za rohoni zinafanyika kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu Mungu ni roho na shetani ni roho. Hizi ni falme mbili zinazoshindana.
Amina.
Kumbukeni, umetambulisha kipindi, madhabahu za ukoo zinakutenga na watu wazuri.
Amen.
Amina.
Kumbukeni nimesema katika kutumwa kwangu mimi nimetumwa kushughulikia madhabahu za ukoo unaotoka, kwamba madhabahu za ukoo unaotoka wewe ndizo chanzo cha matatizo na changamoto unaopitia. Hapo pigia mstari vizuri, na ili haya yote yaweze kufanya kazi kwako, akili yako haina nafasi, elimu yako haina nafasi, wala pesa ulionayo haina nafasi. Hebu mpe nafasi Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Yesu, ambaye leo hii ni Kristo aliyerejea na kuachilia ufahamu. Manake bila Roho Mtakatifu hakuna chochote kitakachokupa nafasi ili kuachana naye matatizo. Kwa ujumbe tulionao leo, tunataka tuangalie madhabahu za ukoo zinakutenga na watu wazuri. Madhabahu za ukoo zinakutenga na watu wazuri. Watu wanatafuta ajira, wananyimwa ajira, chanzo chake ni madhabahu za ukoo wako. Kumbukeni ndio niliposema.
Amina.
Mtu yeyote aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo huwa zinamtenganisha na watu wazuri. Mtu yoyote aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo, hizi madhabahu za ukoo unaotoka upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mme wako, upande wa mkeo, ni chanzo cha hayo unaopitia. Wanaweza wakajitokeza watu wanataka wakutafutia ajira, wewe umesoma huna ajira, ajira upati. Hata yule anayekutafutia ajira, hata yule anayewinda ili uweze kupata hatima yako iweze kutimia ya ajira yako, mnaanza kugombana siku ya pili. Nani aliyesababisha mgombane na yule ambaye alikuwa na mipango mizuri ya kukuingiza kwenye ofisi? Ni madhabahu za ukoo wako. Ningependa kila mmoja ajue na afahamu, nimetumwa kukuelekeza na kukuambia chanzo cha matatizo na changamoto unaopitia ni madhabahu za ukoo wako. Jitenge nao.
Amina.
Kuna ukoo mpya, urejeo.
Amen.
Yesu ambaye ni Kristo, tumepewa miaka 1000, tutatawala na kumiliki. Maana yake ukiwa ndani ya ukoo mpya, ukoo wa Mwansasu, Yesu ambaye ni Kristo, ukiomba kazi utapata. Kwa nini madhabahu zako hazitapata mpenyo wala nafasi ya kutangulia kule ambako unatakiwa kupata ajira?
Amina.
Jiulize Dorcas, wewe umepanga vizuri kabisa na mtu anasema anakutafutia kazi, alafu unapiga simu anazima simu. Aliyezima simu manake mbele ya yule ambaye atakiwa kukusaidia, miungu, mizimu ya ukoo wako mojawapo kwa baba yako au mama yako au mume wako au mkeo, ndio chanzo kimetangulia mbele.
Amen.
Wewe umesoma ujiulizi, wenzio ajira wanapata, eh? Lakini wewe bado ni tatizo. Unasikia? Hii mizimu ina nguvu, usipokuwa na ufahamu utasota.
Amina.
Hata useme yena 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 CCM nambari 1, kazi upati, ila wenzio ndani ya yena wanapata kazi.
Mizimu haiangalii CCM, haiangalii nani. Ndio nakwambia.
Amina.
Wewe cha msingi funguka ufahamu. Ukoo wako ndio chanzo kinaziba kula ambako ibidi upate kazi.
Amen.
Kuna watu wanajipendekeza sana kila pahala, lakini wanashindwa kupata. Nini? Kuna roho ya miungu na mizimu yenu ndio iliyotangulia kwenda mara kule. Tufanye nini? Jitenge nao.
Amen.
Amina.
Ukishaweza kujitenga nao, hata ukienda kusema iyena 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 CCM nambari 1, kazi unayo.
Amina.
Amina.
Naongelea miungu.
Amina.
Siongelei vyama, siongelei nini. Naongelea nini? Miungu. Hii ni dunia. Miungu hata ungekuwa Ulaya ukawa unafahamiana na Trump, kazi unakosa. Miungu inaenda mbele ya Trump, inazuia kukupa ajira. Kale nilitembea, alikuweko kakangu mmoja, ni marehemu saizi, alikuwa maarufu nchi hajawahi kutokea. Alikuwa maarufu hajawahi kutokea. Na kama mnavyojua asili ya Wanyakyusa wanavyobebana huko serikalini. Yule kijana miaka ya 90, miaka ya 86 alimaliza form 6. Kila akitafuta kazi hakuna kazi. Huyo kakangu alikuwa mkubwa sana serikalini. Aliweza kumtafutia kazi kila ofisi apati kazi. Lakini wenzie kwa yule kaka walikuwa wanachukua kazi hajawahi kutokea. Wanyakyusa wanatoka kwa elimu hawana, wanapata nini?
Kazi.
Lakini yeye hakuna nini? Miungu madhabahu ya baba yake ilizuia. Na niwape siri, baba yake alikuwa fundi cherehani. Kumbe ule ucherehani alikuwa na madhabahu. Kwa nyota za watoto ndio zilikuwa zinalinda ucherehani wa kushona viraka miaka hiyo. Watoto wamesoma familia form 6 miaka 80 na lakini ajira hakuna. Wewe unayenisikiliza leo hii, unaweza kuwa na watu wazuri. Nimetumia ienda iena, yani maana CCM huko wako watu unaweza unafahamiana nao, si ndio wameshika nchi.
Amen.
Lakini we kazi upate. Lakini wenzio akitoka hicho hicho chumba wana nini?
Wana kazi.
Miungu ya kwenu. Kama sio upande wa baba yako, upande wa mama yako. Kama sio upande wa mama yako, upande wa mke wako au mume wako. Madhabahu za ukoo zinakutenga na watu wazuri. Kumbukeni, tunaongelea watu Watu wamekuahidi kabisa kukupa kazi, hakuna kazi.
wazuri.
Umeahidiwa kupewa mtaji, hakuna mtaji. Wewe kila pahala unapofika ni mbaya. Hata ungejipendekeza vipi, wenzio wamemaliza kupiga kampeni na nini, wamepewa mamilioni, wewe hakuna. Nini kilichoko? Kuna roho ya miungu ya madhabahu yenu, ili uweze kupitia hiyo changamoto unaopitia. Niko mara hapa kwa ajili ya kukufungua ufahamu.
Amina.
Wewe unayeyapitia hayo.
Amina.
Ili matatizo na changamoto viweze kuisha, mpokee Yesu ambaye ni Kristo. Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo wa ukoo mpya anafungua ufahamu. Using'ang'ane na ukoo wako, ukoo wako na matatizo huu. Huu unasoma hayo maisha unayoyaishi. Hapo India wanapoenda wenzio hospitalini wanaponya, lakini ukienda hakuna. Unajua imefika sehemu hasa Tanzania. Unajua nchi yetu makabila mengi madhabahu zao ni kali sana.
Amina.
Unajua inafika sehemu wanaharibu hata biashara ya mahospitali India. Maana wengi wanaendaga waponaji. Amina, wapa maarifa. Mbona kuna nchi zingine wanaenda kutibiwa India wanarudi wanapona?
Amina.
Nyinyi hamponi ni kwa sababu madhabahu za ukoo wenu zina nguvu, zinanena hayo unaopitia. Wewe dawa yake ni kutoka huko.
Amina.
Ndio lengo la kusudi.
Amina.
Mtu yeyote aliyeunganishwa na madhabahu za ukoo huwa zinamtenganisha na watu wazuri wakaao watakaomsaidia kufikia hatima yake iliyo njema. Umesoma siku hizi, asikudanganye mtu, usifikirie ajira itatoka tu huko kote. Wamekaa watu wote wana shida, viongozi wenyewe watoto wao wana shida, viongozi wenyewe wajomba zao wana shida. Ndio wewe mnya uwemba eh? Kwa hivi unazuiliwa na madhabahu za nini? Za ukoo wako.
Wakati unapotokea mtu wa kukusaidia, ile mizimu inakutenganisha naye. Unakuta ugomvi huo, mtu alikuahidi anakupa mtaji, njoo saa fulani, na wengine na kugombana kabisa. Ukiona yanakutokea hayo kwenye maisha yako, tambua kwamba miungu ya ukoo wenu inanena hayo unayopitia na haipendi upige hatua katika hilo. Ndugu watangazaji na wasikilizaji, huu ndio ujumbe pekee ambao nilitumwa nao mimi. Kwa watu wengi wanajitokeza wanataka kukusaidia. Si mnaona ajira ilivyo saizi?
Jamani.
Watoto wamesoma bila kuweko mtu upate kazi. Na anaweza kaweko mtu kweli amekutafutia kazi upate kazi, ni kwa sababu ya madhabahu zako zenu. Ufahamu umerejea. Huyu ni Kristo. Ukishaingia ndani ya Mtume JK Mwansasu akaweka mkono, ukakubali kutumwa kwake, hizi roho za mafarakano kwenye ndoa hazitatokea. Mmeo alikuahidi leo atakupeleka saruni, lakini masaa yanapofika mnaanza kugombana. Bibi amefika. Yule bibi amepeleka roho iliyo chafu mbele ya mme wako. Mme ni wa usichana wako. Mlikuwa mnacheka vizuri, mapambo mengi, mko barabarani vizuri. Leo hii kuna nini? Madhabahu za ukoo wenu ndizo zinazomfanya mme wako ageuke. Kila mme wako anapotaka kufanyia zuri, kanatokeza kabibi, yani wewe unaonekana ni kabibi. Jamani, hivi tuongee ukweli. We Joas, hivi umri unaweza kuwa kabibi we?
Hapana.
Kwa hiyo tufanyeje? Mtu aliahidi msaada kukupa Joas, siku imefika hakuna msaada. Usilalamike. Ukoo wenu na nena, bibi yako alitangulia. Mizimu, miungu ya ukoo wenu, kama sio kwa baba yako, kwa mama yako, ndio chanzo cha kuzuia hatima iliyo njema mbele zako. Narudia, umesoma, unakaa tu. Kila ukiomba ajira, kila ukifanya interview uko vizuri, lakini ajira uitwe. Miungu na mizimu ya ukoo. Tufanye nini? Kristo amerejea. Tumepewa nafasi ya miaka 1000 ya kutawala na kumiliki. Maana ya kutawala na kumiliki, ukiwa ndani ya ukoo wa Mwansasu, Kristo akisimama mbele yako, ajira utapata, magonjwa yataondoka, biashara zitakwenda, utalima, utavuna. Shamba hilo hilo lilokodi, wewe hujavuna, wenzio wakikodi wanavuna. Kwa nini? Miungu yenu inanena kutovuna. Chukua hatua, ni wakati. Ndugu watangazaji, haya ndiyo machache ambayo nilitumwa nayo, maarifa ya kujua kwamba madhabahu za ukoo zina uwezo wa kukutenganisha na watu wazuri, watu ambao walijitokeza wanataka kukusaidia. Unapoona ile ahadi imerudi nyuma, tambua kwamba ni miungu na mizimu. Amina.
Amina. Amina. Msikilizaji, tukukumbushe namba ya kutuma ujumbe wako mfupi hapa studio ni 0673 906 907. Na kama una swali basi uliza swali, lakini pia tunapatikana Facebook, tuko live huko, na kama una maswali pia hata kwa upande wa Facebook ukahoji maswali yako, nasi pia tutaangazia moja kwa moja hapa studio za Homina Gospel Radio. Amina. Mtume, mimi nina swali kulingana na ujumbe wa siku ya leo ambao umeufundisha.
Amina.
Ni kwamba kwenye maisha ni kwamba kila unayekutana naye huwa unakutana naye kwa kusudi, liwe ni jema au ni baya. Lakini sasa mimi ninapokutana na mtu nitajuaje huyu ni kwamba amekuja kwa ajili ya kunisogeza mbele, yani kwa lengo jema?
Maisha ndani ya Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo yanamtegemea Roho Mtakatifu. Hilo nimelihubiri na nimefundisha sana. Amani ya kweli. Wewe mwenyewe wakati unaanza kipindi hapo umesema bwana. Unajua ifike sehemu bwana. Amani nawapa, niwapavyo mimi, si kama vile ulimwengu ufanyaje utoavyo.
Utoavyo.
Wewe mwenyewe Rusi umeanza na hilo.
Amina.
Si wewe ndio uliposema?
Amina.
Kwa hiyo kitu cha kwanza utakachokiona kwamba huyu mchumba ndio yule ametoka mbinguni, amani yako. Rusi huyo bwana. Ukiona ndani unakosa amani, hilo boga limetoka kuzimu.
Amina.
Amen.
Kwa swali lako, kitu cha kwanza kitakachokupa utambuzi mzuri kwamba huyo mchumba au huyo mtu amekuja kwa nia njema, ni mwekezaji mzuri. Maana usikuwa makini sana, wawekezaji sasa wengi.
Unasikia?
Ndio.
Kwamba huyu ni mwekezaji mzuri sana kwenye maisha yako Rusi. Amani ya kweli. Na hii amani ya kweli inaletwa na nani? Na Kristo. Amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, si kama vile ulimwengu
Utoavyo.
Tuavyo.
Maana yake amani ya kweli anayoitoa Yesu haifanani na ya shetani. Kwa hiyo mme huyo mwekezaji ambaye umepewa, amekuja kwenye maisha yako, anayetaka kutawala moyo wako na roho yako, anategemea amani ya kweli. Kama ni Wakristo utaona tu amani ilivyo. Lakini kama ukiona papara nyingi tu, baba unanichelewesha mimi najua natakiwa, huyo ni mwekezaji ambaye ametoka kuzimu. Kwa kuna mwekezaji kutoka kuzimu, kuna mwekezaji kutoka kwa Mungu, kwa Yesu ambaye ni Kristo. Kwa amani ya kweli ndio inayotawala ndani ya maisha yetu. Amina.
Amen.
Amina Mtume, nami pia nina swali. Swali langu ulipokuwa ukizungumzia kwamba inawezekana mtu ameahidiwa, labda ni wanandoa ameahidiwa, ama ni mtu ambaye wamezaa mtoto kwamba nitatoa mahitaji siku fulani, lakini hiyo siku inapofika hata akipigiwa simu anakuwa mkali. Ukazungumzia yawezekana madhabahu zinahusika hapo. Sasa mtu kama huyu anayepitia hali kama hii afanye nini sasa?
Ni kuja mbele zake Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo. Ametupa ahadi ya kutawala na kumiliki. Maana yake ukimpa nafasi Roho Mtakatifu, hii miungu haitakuwa na nafasi.
Amen.
Hebu naomba mnielewe vizuri sana ndugu wasikilizaji na nyinyi watangazaji. Mmenielewa?
Amen.
Ukimpokea katika roho na kweli Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo, aliyesema utatawala na kufanyaje na kumiliki. Na katika kutawala na kumiliki, maisha yako yanabebwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakaa palipo patakatifu. Kwa huyu mtu atakuwa na nia njema ya kutekeleza ahadi yake kwako wewe, ni pale ambapo Roho ndiyo ametangulia mbele yako. Lakini Roho kama hana nguvu ndani mwako, bibi yako anachukua nafasi.
Amina.
Tunaposema hivyo, yani manake mme wako au mchumba wako alikuwa na ahadi ya kutaka kukupa wiki ili hela mtaji, Roho inaanza kukataa ndani mwake, manake bibi yako anasema huyu hastahili kupata. Na bibi yako amepata wapi nafasi ndani mwako mpaka roho ya giza na kuwemo? Wewe sio mtakatifu, hujampa nafasi Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa hili lengo la kusudi liweze kutimia, pasiwe na mafarakano. Hebu mpe nafasi Roho wa kweli wa Mungu, utakutana na hii miungu haina nafasi. Ndio maana tunatawala na kumiliki, mipango inatimia. Mipango haitimii kwa sababu watu hawajabadilika, mtu wa Mungu, hata kama wamevunja madhabahu, hata kama wamehama ukoo, hawajabadilika tabia. Tabia hizo za koo zenu mlizotoka ndizo zinazowasumbua mpaka leo. Mafarakano ni mengi ndani ya maisha. Amina.
Amina. Lakini pia Mtume, naomba niulize swali lingine kuhusiana na changamoto ya watu kupoteza vyeti. Hii shida inakuwa ni nini? Mtu anapotaka kwenda kuomba kazi ama amehitimu masomo yake anapoteza cheti au vitu vingine ambavyo ni vya muhimu.
Hiyo ni roho tayari ile ile ya kuzimu. Cheti ni utambulisho unaokupa dhamira ya kazi kupata. Kwa hiyo miungu inajua kabisa hapa chini ya jua na vyeti vyako, si umesoma kwa sababu ndio utambulisho.
Amen.
Manake wanakuondolea hatima yako hiyo. Na uwezi kaenda kuomba kazi serikalini huna vyeti. Tuambie wewe jamaa vipi? Ha, nimeshushwa na Roho Mtakatifu, mimi niwe rais. Hakuna. Kuna kanuni hapa chini ya jua.
Amen.
Kanuni moja hapo ya kuajiriwa serikalini ni vyeti vya elimu yako. Kwa miungu ya kwenu inajua kabisa kwamba huyu hivi vyeti si walikukosa toka mwanzo.
Amen.
Umekwenda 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 mpaka umemaliza shule wakati wao hawakutaka umalize, umeelewa?
Amen.
Hapa katikati ukaja ukadelay, unapoteza vyeti. Manake ile roho sasa ya kukataliwa inakuwa imekuingia, manake Roho Mtakatifu hana nafasi kwako. Miungu tayari imeshafika, ndiyo iliyopoteza hivyo vyeti ili kazi usipate. Kwa sababu kazi unapata pale unapoonyesha nini? CV zako.
Amen.
Amina.
Na baada ya kuja kwenye madhabahu vile kuna uwezekano wa vyeti kurejea.
Kila kitu kinawezekana, nimekwambia amini. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen.
Kama hivyo wewe uamini. Unaona?
Hapana.
Natolea mfano, si umeuliza swali.
Amen.
Wewe chukua hatua, muamini huyu mtume, inawezekana ukifika Homina. Na ndio kazi yangu mimi niliyotumwa. Mimi nimetumwa kwa ajili ya kuponya, kukufungua na kukukomboa. Hicho ni kifungo.
Amen.
Kwa hicho kifungo amini kwamba Kitaondoka na kitakuachilia. Madhabahu za ukoo zinakutenga na watu wazuri. Watu wazuri ni muhimu sana tena sana. Hakuna mtu unaweza kaenda peke yako, umenielewa?
Amen.
Mungu ana uwezo, anakukutanisha na watu mahala fulani ili lengo na kusudi lake liweze kutimia. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni. Baba anasema asante, naamini ujumbe ambao uliuachilia kwa siku ya leo, kila mmoja aliyeutegea sikio, naamini kuna kitu kipya kinaenda kuzaliwa kwako. Kumbuka Baba, tuna ibada Alhamisi na Jumapili saa 4 asubuhi. Hizi ibada zote za uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Nguvu yako na mamlaka ya malaika wako ikatambe na ikakae katika ili anga na hii ardhi, ili nguvu ya mwanao Yesu Kristo ikawe na udhihirisho. Ninapoondoka mahali hapa, ondoka pamoja na mimi, najiweka mikononi mwako katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Ndugu watangazaji.
Amina.
Amina.